Ukweli ndugu zangu, nataka niwaeleze ndani ya siku 100 niliyoyafanya kabla ya mitambo. Nilipopita katika kampeni, nikianzia kule Nyarutembo, kata ya Nyarutembo, Wanyarutembo wako hapa ni mashahidi. Kulikuwa na sekondari imejengwa na wananchi. Ndani ya miaka 7 sekondari imeshindikana kukamilika. Kila siku ni hadithi, kila siku ni maelezo. Nikawaambia nipeni kula. Nikawaambia nipeni kula. Mtakapomaliza kunipa kula, haya mambo yote yataenda kukamilika. Nataka niwaambie umma huu mnaonisikiliza, nimepeleka kule pesa zangu mwenyewe kwa upendo wa watu wa Nyarutembo, kwa upendo wa watu wa Chato Kusini, zaidi ya milioni 7,800,000. Nimepeleka mabati yote kule, shule imekamilika, jengo la utawala, watoto wanasoma. Na mape haya watoto wane miaka 10 ilishashindikana kufunguliwa. Nikasema changamoto ni nini? Nikawaambia nipeni kula, ndani ya siku zangu 100 zahanati imefunguliwa na huduma zinatolewa. Nataka niwaambie, nilipokuja hapa, niliposimama, kulikuwa na shule ya Ndalichako, diwani ni mashahidi. Miaka 7 shule ilishakosa mabati tu 200. Mabati 200 tu. Nikasema mtoto wa mama ntilie, heri tule mchicha. Mtoto wa mama ntilie anakulaga ugali na mchuzi, wali na maharage, acha tujibane. Nikapeleka pale hela, mabati yote 205, shule imeezekwa. Hiyo haijatosha, ndani ya siku 100 nilipoenda kwenye kampeni Buselesele, wananchi walinisindikiza kwenye kata ya kaka yangu mwenyekiti huyu hapo, Paulo huyu hapo kaka yangu, nilitembea naye na unene wake. Wananchi wanasema twende tukupeleke kwenye shule shikizi ambayo tumejenga ili kutatua changamoto ya wananchi. Na nilichoniumiza zaidi, nataka niwaambie wana Chato Kusini, nilipata taarifa watoto 18 wamegongwa wakivuka kwenda kutafuta elimu upande wa pili. Niliwaambia ndani ya siku 100 mtoto wa mama ntilie tutakula wali na maharage na mchicha, lakini shule itakamilika. Nataka niwaambie umma, ndani ya siku 100 hela zangu mwenyewe nimepeleka mabati yote na shule imeezekwa na mbao pale. Sasa hivi tunajenga vyoo na kuongeza madarasa mengine kupitia hela ya halmashauri. Mkurugenzi amepeleka tena hela pale milioni 25. Lakini nataka niwaambie hizo ndizo kazi ambazo zilikuwa zinaniumiza. Mnanisikia ndugu zangu? Nataka niwaambie kulikuwa na mambo magumu. Nilipoenda Iparamasa nikakuta kulikuwa na shule chakavu sana pale Iparamasa. Nikamuomba mwekezaji ndugu yetu Kabua, peleka shule pale, peleka pesa pale kama mwekezaji unayechimba madini Iparamasa. Ametuwezekea madarasa 4. Lakini na mimi sikukomea hapo, mbunge wenu. Nimeenda nikamlilia mama. Nimemlilia mama kama mnavyolia, mnavyoona ninavyolia bungeni. Hamjaniona? Nimemlilia mama na mama akanisikia. Iparamasa kwenye ile zahanati ya Kisabe, mama amenipa milioni 230, tunajenga nyumba pale. Nani kama Mama Samia? Nani kama Rais wa Jamhuri ya Muungano? Lakini kata hiyo hiyo mama amenipa tena shule ya msingi milioni 50. Hizo ni fedha nyingi ndugu zangu. Nataka niwaambie, nilipokuwa kwenye kampeni, nilipoenda kata ya Makurugusi nikiomba kula, wananchi wananiambia barabara. Nikienda wananiambia nini? Barabara. Nimemlilia mama, nimemlilia sana Daktari Samia. Mama katika mtandao yote ya mabarabara, likiwemo na hilo la kwenu la Nyakayondwa, yakiwemo na lile la Mapinduzi pale Buselesele, ametupa milioni 900 na milioni 60 na kitu. Milioni 900 Na milioni 68. Mpigieni makofi Daktari Samia. Hizo ni hela zote zimeletwa kwenye jimbo hili ndani ya siku 100. Nani kama Daktari Samia? Nani kama mbunge? Hizo ni hela, ni hela ndogo. Hiyo ni sehemu moja tu ya upande wa barabara. Lakini ukiangalia zilizoenda upande wa elimu, zilizoenda upande wa afya, tuna hela zaidi ya milioni 600 na milioni 70, zote zimeletwa kwenye jimbo hili la Chato, Chato Kusini. Lakini kuna hela zingine tumeletewa hapa Bwanga zaidi ya milioni 362 kwa ajili ya kupima viwanja na kuujenga mji wa Bwanga. Nani kama Daktari Samia? Hizo ni ndani ya siku ngapi? Olono mara myaka 5 kwa bikine toiboja. Ninawauliza, hizi ni ndani ya siku 100, hata sijazimaliza, sitare sita. Nikimaliza mitano itakuwaje? Na lembo jeshi batoko bane. Nikimaliza mitano itakuwaje? Nakotosha kene nati nakalale nakolala. Chato Kusini oye! Sasa leo nilisema sio siku ya maneno. Nataka niwaeleze wana Chato Kusini, changamoto ni nyingi, lakini zingine sijazifikia na siwezi nikazimaliza leo. Nataka niwaambie ukweli. Naomba endeleeni kuniombea. Bado changamoto ni nyingi, bado zingine sijazifikia. Nataka niendelee, endeleeni kuniombea, endeleeni kunipa uvumilivu, endeleeni kunitia nguvu, endeleeni kunishika mkono, endeleeni kunikumbusha mimi ni binadamu, sijakamilika. Imani yangu mimi ni malengo yangu na nia yangu. Niliwaambia wakati nikiomba kula, nia yangu ni moja na nia yangu ni nini? Nia yangu ni moja na nia yangu ni njema. Rudieni neno hili. Nia yangu ni moja na nia yangu ni njema. Niliwaeleza nikiomba kula, kila mtu ana moyo, kila mtu ana nini? Na nia ya mtu iko kwenye nini? Huwezi ukajua huyu muimba kwaya huyu ana nia gani sasa hivi. Mnawajua wa mabinti wana nia gani? Huyu kijana mnajua ana nia gani? Lakini mimi niliwaambia wana Chato Kusini, nia yangu ni moja na nia yangu ni moja na nia yangu ni njema, na nia yangu ni kuwaletea maendeleo, wala sio maneno. Maneno kwangu yalipendwa, maneno kwangu zilipendwa. Kama kuna miziki zilizopendwa ni maneno. Mimi kwangu itakuwa ni kazi, usiku ni kazi, mwisho ni kutatua changamoto tulizonazo.